Uno, dos.
Uno, dos, tres. ¡Hala Madrid!
Hizo ni video mbili tofauti za miaka tofauti. Hapo kuna Cristiano Ronaldo mwamba mpira na mwingine ni Kylian Mbappe chuma kabisa kutoka Ufaransa. Mienendo aliyopita Cristiano Ronaldo ndiyo mienendo anayopita Kylian Mbappe. Star wa Ufaransa ambaye hakufanya vizuri katika michuano ya Euro mwaka huu kule Ujerumani walipoishia nusu fainali, alikaribia kumwaga machozi wakati anapotambulishwa katika uwanja wa Santiago Bernabeu kama mchezaji mpya wa Real Madrid siku ya leo Julai 16, 2024.
Estar aquí. Increíble.
Mbappe ambaye amejiunga na Real Madrid akitokea PSG kwa usajili huru, alisema ilikuwa ndoto yake tangu akiwa na umri mdogo kuitumikia timu hiyo. Nitajitolea kwa kila kitu kwa ajili ya klabu hii. Kwa watoto wote ambao mpo hapa, fahamu kuwa nilikuwa kama wewe, nilikuwa na ndoto ambayo nimeifanya kuwa kweli. Ukiwa na nia unaweza kufikia chochote unachokitaka. Najivunia kuwa hapa, sitaenda kuongea maana vinginevyo nitamwaga macho. Star huyu alikuwa akiwindwa na timu mbalimbali Uarabuni, hususan Saudi Arabia. Msimu uliopita alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu Ufaransa akifunga mabao 27 katika mechi 29. Akaendelea kuzungumza katika utambulisho huo unaodaiwa kuvunja rekodi ya mahudhurio ukiacha ule wa Cristiano Ronaldo. Furaha haswa, napenda kumshukuru rais wa timu hii Florentino Perez ambaye alinikaribisha vizuri tangu siku ya kwanza. Najua kulikuwa na vikwazo vingi kabla sijajiunga na timu, lakini mwisho nimefanikiwa na nipo hapa. Pia ningependa kuwashukuru wote waliofanya kazi ya ziada nyuma yangu hadi kufanikisha hapa nilipo. Kwa hakika tumefaulu na ninaiona familia yangu ikiwa na furaha, mama yangu pia analia. Mbappe atakuwa anavaa jezi namba 9 badala ya namba 7 sababu tayari Vinicius Junior anaitumia.